Sawa kabisa. Kwa hiyo inawezekana pia pamoja na Al Hilal kutangulia kufuzu inaweza ikawapa ugumu Young Africans kwa sababu labda Ibenge anatafuta faida kama hizo. Labda sasa kimbinu Ramovic aingie kivipi kuhakikisha kwamba ugenini anaenda kupata zile alama tatu?
Yes, Ramovic anaweza kupata matokeo, believe me, lakini akitambua kama anacheza na timu bora. Utatengeneza nafasi kama ni chache, uhakikishe unaziconvert, unahakikisha unakuwa na mechanism kubwa ya ulinzi kwa kila mchezaji kuwajibika. Jukumu la kulinda kwenye football, asikudanganye mtu. Wengi wanadhani safu ya ulinzi ndio ina jukumu la kulinda, lakini katika 10 Command of Football, amri 10 za mchezo wa mpira wa miguu imewekwa bayana. Kila mchezaji aliyoko uwanjani ana jukumu la kushambulia na ana jukumu la kulinda. Mpira ukiwa upande wenu, unatakiwa kuwa na mentality ya kushambulia. Ukipoteza bila kujalisha position, unageuka kuwa mlinzi pale pale. Sasa Ramovic akitambua hili kwamba tunacheza na timu bora ambayo katika mechi 4 iliyokwisha kucheza imescore, imeattempt scoring game zote. Kwa hiyo anatakiwa kuwa na umakini kwenye safu ya ulinzi, kwa maana sasa ya mbinu za kiulinzi kwa mchezaji yote aliyoko uwanjani. Anatakiwa kucontrol number of goals. Number of goals hapa nina maana kwa Al Hilal kuamini umepata matokeo, anza kufunga goli 2 kwenda juu, kwa sababu yeye anakugarantii katika kila mechi yake kupata kuanzia goli 1 mpaka mawili. Sasa pale mtaanza kushindana kwa namba ya goals. Kwa hiyo ukiwa na discipline ya hali ya juu, yote yanawezekana. Young Africans anaweza kwenda kuchukua ushindi pale.
Sawa. Tuhamie upande wa pili, kombe la shirikisho ambapo Simba naye anawakilisha kwa upande wa kombe la shirikisho. Kwa namna ambavyo kundi limekaa, tunaweza tukasema limekaa very tricky, alama, mpangilio na points zilivyojipanga. Simba anakwenda kucheza kesho dhidi ya Bravos ugenini. Na inaonekana kwenye hili kundi pia Bravos ndo kama mshindani wa Simba, maana anahitaji alama tatu. Je, Simba ana uwezekano wa kupata alama tatu kule Bravos, lakini pia endapo atapata alama moja inaweza kumhakikishia yeye kufuzu kwenda hatua ya robo finali?
Yes, ni kijibu la kwanza, la pili hili la alama moja. Alama moja itamfanya Simba awe amefuzu kwa sababu mpinzani anayoiwania ile nafasi kwa maana Bravo hataweza tena kufikia zile 10. Yes, kwa hiyo yeye atakuwa ameondoka huku Constantine na Simba wakiwa na advantage kubwa ya kufuzu. Kwa hiyo hilo linajibika moja kwa moja kwamba Simba uhitaji wake ni wa pointi 1. Na bahati nzuri wao na Yanga. Yanga akishinda za kwake zote mbili, hana anayemwangalia, angalii matokeo ya mtu mwingine. Atakuwa amepata alama 6 kwenye 4 alizonazo ukijumlisha na kwenda na 10. 10 zinampitisha kwa sababu atakao kuwa amewafunga ni wale ambao walingefika kwenye alama 10. The same kwa Simba. Simba akipata alama 1 amefuzu kwa sababu alama 10 mpinzani wake hawezi kufikia, kwa sababu katika mchezo wao wa Bravo anaweza akawa amesare au ameshinda Simba, maana yake Bravo atakapokuwa anamaliza mchezo wa mwisho atakuwa na alama pungufu. Yes, hasa kwenye eneo la kama akisare na Simba, akisare na Simba alafu anakuwa na pointi 7, akacheza mchezo wake wa mwisho akapata pointi 3 akawa na 10. Simba akiwa amesare na Bravo ana alama 10 kwenye faida ya head to head. Hawa si wanaenda kwenye kutai. Ikitokea wametai, Simba atakuwa na faida. Head to head atakuwa Dar es Salaam alishinda mchezo moja, kule amesare. Kwa hiyo moja kwa moja anapita. Ndio maana jukumu la Simba liko kwake na si Simba. Yes, na si Simba tu. Yani bahati nzuri tu wawakilishi wetu wa Kitanzania eneo la kwanza walionao, yani matokeo ya mechi yanayowahusu wenyewe ndio yanaowapitisha. Wapo saizi watu, kuna msemo umeingia watu wanatembea na calculator, lakini kuna watu wataalamu wa kukunja vidole. Tusingepoteza hizi, tungechukua na zile. Sasa hawa nao wako kwenye mateso yao. Lakini tuashumu Yanga kashinda michezo yake yote miwili, pointi 10, haangalii matokeo ya mtu mwingine. Simba kapata alama 1, haangalii matokeo mengine. Simba ana advantage ya pili, anahitajika alama 1 na michezo miwili mbele yake, moja wa away, moja wa nyumbani. Kwa hiyo unamuona kabisa kwenye mazingira makubwa ya kupita. Na kwa pointi 9 niwaambie Simba Sports, mara nyingi mashujaa wa taifa wanapotoka kucheza away, wanaporudi nyumbani wanapokelewa kwa shangwe na nini. Sasa tuashumu Simba mwenye alama 9 akapoteza nafasi ya kufuzu, atakuwa hajatutendea haki. Badala ya kupokelewa kwa shangwe, sidhani kama mapokezi yatakuwa mazuri ikitokea mazingira kama hayo. Yaani overall kwamba saizi anatakiwa pointi 6 kwenye michezo miwili, anatakiwa pointi 1 kwenye michezo miwili, ana mchezo wa away na ana mchezo wa nyumbani. Akishindia away, Simba anapokelewa na kama shujaa. Lakini ikitokea Simba anashindwa kuqualify na ana alama 9, discipline aliyoifanya kwenye michezo aliyokwisha kucheza, atakuwa hajatendea haki wadau na washabiki wa mchezo wa mpira wa miguu.
Hivi tukitazama mchezo dhidi ya Bravos, tunaweza tukasema labda ndo kama fainali kwa Simba.
Yes, kwenye kundi mazingira ndo amepelekea huko. Mazingira amepelekea huko. Mwalimu Fadlu wakati anacheza mechi ya kwanza na Bravo hapa nyumbani, niseme mechi alishinda Simba nafikiri bao 1, lakini kulikuwa na vitu vingi vya kiufundi ambavyo mwalimu hakuviangalia au hakupata nafasi kuweza kuvifanyia kazi. Yes, kwa mfano Simba alidominate the game katika hafu ya kwanza, leo tusingefika huku kwenye kusubiri maeneo kama hayo. Tungekuwa tunazungumza Simba aliyeshinda labda 3 mpaka 5. Maana yake ni kwamba kwenye head to head angekwenda kuwa na faida kubwa sana. Hakufanya homework yake vizuri hasa kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano Bravo alionekana ni wazuri baada ya kutoka dressing room, walimuingiza mchezaji namba 13, alikuwa na jezi namba 13 anaitwa Higino Capitano. Yes. Aliingia yule bwana, alikwenda kusupply mipira mingi yenye threat kwa Simba. Kwa hiyo pale kwenye match observation mwalimu alikuwa chini kwa kupitia ule mchezo. Kama angemdhibiti yule bado wangepata matokeo makubwa, na ndo kama una kumbukumbu ilikuja ikapatikana penalty, hawakuwa makini wakapoteza na vitu kadha wa kadhaa ndani yake. Lakini the way ambavyo amecheza hizi mechi nyingine za mbele, inaonekana timu kuunganika, kujicement na kuwa hatari. Ndio maana namuona kwenye kufanikiwa kushinda au kufuzu kundi. Lakini kama ikitokea Simba mwenye point 9 hajafuzu, basi atatakiwa kuja kuomba radhi hadharani.
Sawa, ticha, tumeona kocha amemwacha Dese Mukwala, ameenda na Mashaka. Pengine unahisi Mashaka atakuwa na mchango mkubwa katika michezo ambayo inaonekana ni migumu.
Ya swali likiwa kwamba Mashaka na Mukwala nani yuko bora, bado nitaenda na Mukwala in terms of experience, taifa analotoka, the way mataifa aliocheza, yuko much better kuliko Valentino Mashaka. Lakini Valentino Mashaka mchezaji wa kizawa mwenye talent kubwa na ana mchango mkubwa ndani ya Simba, hasa kwenye mechi zile za ligi alizocheza kwa wakiwa kabla hajakwenda camp ya timu ya taifa. Lakini kile kilichoenda ku reflect kwenye timu ya taifa, wale Serengeti, oh, Ngorongoro, yes, ambayo ilitoa ubingwa, yeye alikuwa source ya ubingwa ule, alitoa mchango mkubwa na ile mechi ya level za kimataifa, itoshe kusema anapaswa kuaminika huku. Sasa kwa nini mwalimu ameopt kumwacha mchezaji mwenye uzoefu mkubwa kama hana tatizo la kiafya? Maana yake katika haitakuwa shaka, kwa sababu mpira wa sasa mara nyingi mshambuliaji anaosimama anasimama mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo ana nafasi ya kumwanzisha Ateba akazungukwa na viungo watano. Baada ya hivyo anaweza kumsabu striker wa kwanza Ateba, baada ya muda akamuingiza Valentino kama striker wa pili ambaye atakuwa na role ya kuchezeshwa na wachezaji watano wa nyuma yake. Ina maana katika labda 4-2-3-1, maana yake unakuwa na wachezaji wanne, wawili, alafu watatu mmoja. Maana yake hapa kuna watu kwenye idara ya midfield watu watano wanampasia mpira mtu mmoja. Kwa hiyo Mashaka pia anaweza kucheza vizuri kwa sababu atakuwa anapasiwa mipira ya aina tofauti na watu walioko nyuma yake. Kwa hiyo kuwa kama focal point kwamba simama kwenye ncha, uadhibu wao, kwa option ya kwenda na Ateba na Valentino yuko sahihi mwalimu.
Kwa hiyo Fadlu pengine afanye kitu gani kuhakikisha kwamba anarudi na alama yoyote kutokea ugenini?
Yes, haitatofautiana sana na wenzake wa upande wa pili Young Africans kwenye nidhamu ya kucheza away. Cha kwanza iwe kwenye squad selection. Squad selection, uteuzi wa wachezaji wa kucheza katika mchezo husika. Huo unazingatia vitu vingi sana. Kuna ufundi, hati ya kucheza ya mtu, kuna wenye bidii ambao kwa mechi ya away kama mwalimu unatengeneza kikosi cha watu 11, unaweza kuweka mafundi kadhaa, lakini ukaweka watu wenye silika ya bidii. Kwa mfano Simba pale, unamwona Kibu kama Kibu Dennis, yeye ana bidii, ni mpambanaji, ni yuko kwenye material ya fighter, ni mpambanaji by nature. Yani yeye ni mpambanaji wa katika football, lakini pia kuna mafundi kadha. Sasa ukishapata wachezaji at least wawili mpaka watatu ambao ni wapambanaji, unaingiza wenye skills za hali ya juu, mafundi wa kuchezea mpira. Sasa ukijumuisha hii kazi, kwa sababu mara nyingi kwenye tabia ambazo Mwenyezi Mungu ametugea wacheza mpira, ukiwa fundi sana kuna majukumu huwezi kuyafanya uwanjani. Yes, unaamini haya sio yangu, na ni mentality inayokuja. Huwezi kumkuta mtu fundi wa mpira, fundi haswa anachezea mpira kama labda kwa huku Tanzania kina Chama, kina Pacome, kina nani, akaplay pia role ya ukabaji. Lakini kuna mtu mzuri kwenye kukaba alafu kwenye kucheza kiufundi ili timu ipate matokeo, haiwezekani.
Sitaki kutumia neno ambalo Uswahilini huwa tunatumia kwamba lazima kwenye football kuwe kuna wavunja kuni na mafundi. Hilo la kwangu binafsi, lakini katika kikosi cha watu 11 kwenye uteuzi ukichagua wale wenye ability ya ufanyaji kazi mkubwa na ukiwa na mafundi unapata matokeo. Kwa hiyo yes, kwa hiyo kwenye yes kina Mzize hao. Kwa hiyo kwenye uteuzi wa squad ya Simba wanapokuwa away, mwalimu azingatie hilo. Na ikiwezekana wale wenye silika ya kupambana, wazuri kwenye mapambano ndio wawe kipaumbele. Yes, kwa mfano Kibu Denis kwa upande wa Simba 100% yuko vizuri. Kina Kagoma wako vizuri wa afya, hawana tatizo jingine, ndio kuanzisha kwa sababu nature yao ni wapambanaji.
Ticha, tumalizie na hili, una kipi cha kusema labda kwa pande zote mbili hizi?
Pande zote mbili usia wangu kwanza niwatakie mchezo mwema, wanacheza away. Niwakumbushe kwamba wako on behalf ya Watanzania milioni kadhaa tuliobaki nyumbani. Wao wanatuwakilisha sisi. Furaha yetu kwenye upande wa michezo inategemea results yao. Kwa hiyo waende wakitambua ni mabalozi wa Tanzania na sisi tutawapokea kishujaa kama watapata matokeo. Kwa hiyo wapambane kwa niaba ya Tanzania. Okay, asante sana.